Mjomba, ujambo?
Jambo.
Halima, vipi maamuzi ya wewe na kakako kuhusu mjomba wangu?
Maamuzi yanayo kakaangu na sio mimi. Akiamua chochote na mimi nitafuatisha kama alivyofanya yeye.
Wewe ni binti mkubwa, haifai kuamuliwa amuliwa, inabidi uwe na mji wako na maisha yako, sio tegemezi kwa kila mtu.
Mimi ni msichana, siwezi kuwa na mlemavu kama yule. Dukani nimshike mkono, chooni nimshike mkono. Mimi nitawezaje kufanya hivyo? Mimi siwezi mjomba.
Hata wewe unaweza ukawa kipofu, je, ukataliwe?
Nimesema mimi siwezi kuwa na mlemavu wenu. Sitaki kuwa na mpwa wako mjomba.
Aisha, mimi nimekuita mwanangu sio kuja kufua tu na mengine. Kukuachia kule nyumbani kule sio kama uende ukafanye uchafu wako wote ukafanye kule. Nimekuita uende kule ukakae. Kuna habari nazisikia kuwa wewe unachukua wanaume unapeleka kule. Ile nyumba sio dangulo.
Mama, ni nani alokuambia hayo maneno? Ni Halima?
Amekuja yule shoga yako hapa akiwa analia, unamchukulia mume wake.
Amaira.
Abe.
Amaira.
Abe mjomba.
Njoo mara moja.
Aya, nakuja. Abe mjomba.
Unafanya nini hapa?
Kuna nini kuangusha vyombo?
Na imani uwepo wako tokea jana hadi leo, tena sio mgeni kwa mazingira haya. Sasa mimi nataka kutoka.
Mm.
Nimekutoa kule ili uje ukae huku sababu ya kufanya vile ambavyo unachotaka kukifanya. Kwa hiyo nahisi wiki ijayo naweza nikakutafutia cherehani uliohitaji, alafu nitakutafutia sehemu kukufungulia hiyo ofisi uliyosema. Lakini cha pili, kuwa makini na nyumba kwa sababu mimi nataka kutoka sasa hivi.
Mbona mamangu ya maneno sio ya kweli? Alinikuta tu nikiwa namsaidia bwana yake, alikuwa anataka kuanguka. Sasa mimi nilivyomuona nikaenda kumsaidia. Labda alivyotukuta kwenye mazingira yale ndo akajua labda kuwa mimi natembea naye, lakini hapana, ipo hivyo.
Kama ni kweli iwe kweli. Sio hapa hujaniambia sio kweli, afu kesho na kesho kutwa nije kusikia kweli. Utanitambua.
Halima kweli mimi kutembea na bwana yake?
Sawa. Natoka kuna sehemu naenda. Mtu yoyote atakayekuja hapa kuniulizia mwambie sipo.
Sawa.
Sawa. Na usiruhusu mtu ambaye umuelewi akaingia ndani. Na kuhusu mkweo, nahisi leo ndo anarudi. Nimempigia simu yake hapatikani, ila nimemfahamisha kupitia wewe kwamba upo hapa.
Sawa mjomba.
Haya basi, baadaye.
Aya mjomba.
Mjomba, kukutoa kule kukuleta hapa na mazungumzo ya maana ninayotaka kukwambia. Kwa heshima na taazima nimekuleta hapa mjomba, kuna jambo zuri ninalotaka kukwambia. Ile nyumba mjomba, nataka tuiuze. Kwa kuwa mama yako amefariki, kwa hiyo leo upate jasho la marehemu mama yako.
Mjomba, mimi nashukuru tena, nashukuru sana kwa sababu umetumia busara na umemthamini mama yangu japo kashatangulia kwenye hii dunia. Lakini mimi niseme kitu kimoja tu, kwa mimi binafsi, huo ushauri wako au iko kitu ambacho mmekaa mkafikiria mkaamua kuyapata hayo mawazo, mimi kiukweli siko tayari na hilo.
Nimekuja hapa kukwambia nyumba iuzwe, wewe unapinga isiuzwe. Wewe kama nani katika ile nyumba?
Mjomba, unapoongea hivyo unanikosea, cha kwanza. Halafu cha pili vile vile, kama umeamua kunifuata mimi hapa na kuniambia au kunielezea iko kitu, maana yake tayari ushajua mimi nina thamani ipi kwenye hii familia. Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya kuuza hiyo nyumba.
Sasa mjomba, utake usitake, ile nyumba itauzwa, kwa sababu ni heshima tu nilikuleta hapa mjomba na kukwambia. Sasa basi, kama wewe hutaki ile nyumba iuzwe, tutaona mwaka huu.
Nisikilize mjomba, kuna ile nyumba kama jasho la mamangu linahusika, hamtouza.
Nasemaje mjomba? Utake usitake, ile nyumba itauzwa, kwa sababu hapo mimi nimekuleta kama heshima tu. Hapo nasema eti isiuzwe, sasa tutaona mwaka huu.
Nisikilize mjomba, kama hujawahi kuona mjusi kwa kumbatia mbuyu, basi safari ndio utaona.
Yaani mimi nasema hivi, utake usitake mjomba, ile nyumba itauzwa, kwa sababu mimi ni mjomba wako kama marehemu mamako pia vile vile. Maamuzi nikiamua mimi yafanyike. Wewe kama nani?
Sawa, sawa, sasa tutajua sasa.
Hakuna cha tutajua, hakuna cha nini. Mwaka huu mimi nauza ile nyumba na unitishi lolote. Wewe kama nani utaona.
Tutaonyeshana.
Wewe sio tutaonyeshana, mimi nitakuonyesha.
Hivi wamefikiria kweli hiki kitu wanachokizungumza? Kile si rahisi tu ile eneo wauze. Haiwezekani. Yaani bora na mimi tu nikatiwe kipande changu, sawa, ili mama yangu huko aliko basi ajue kabisa mtoto wake na yeye ana eneo au jasho lake bado liko hai. Tutaonyeshana.
Wenyewe
Karibu. Ha, wifi huyo. Karibu wifi yangu. Habari?
kitu, habari yako?
Salama vipi?
Salama kwema?
Salama, unaumwa?
Nimechoka kuwasikiliza nyinyi kila siku na vikao vyenu visivyokuwa na mwisho. Hasa wewe wifi, kila siku ya Mungu kutenga vikao, kila siku ya Mungu vikao, vikao vyenyewe havina mbele wala nyuma. Mimi nataka kujua ile nyumba inauzika lini?
Nyumba gani?
Unaniuliza nyumba gani? Na kuuliza ile nyumba ya urithi wa mume wangu inauzika lini?
Nyumba ya urithi wa mumeo unakuhusu?
Kwani wewe hujui kama unanihusu?
Ehe, kivipi? Labda unielekeze.
Hivyo vikao vyenu mnavyokaa visivyokuwa na faida, mimi sivielewi. Kama mnataka kumdhulumu mume wangu, mimi nipo, nitampambania na nitahakikisha hiyo nyumba mnauza. Mume wangu mumuue, mumdhulumu, si ndivyo?
Yaani mimi ni muue kakaangu, mimi mume wako wewe
Tena inawezekana, maana una roho mbaya sana.
ndo nimuue
Yaani wewe una roho mbaya,
ili wewe ukose urithi? Wewe zinakutosha timamu wewe mzima?
utajua wewe
Yaani mimi ni muue kakaangu nitafute urithi, wewe ujioni kwamba unataka kumuua kwa sababu unang'ang'ania nyumba tuiuze ili umuue mapema?
kitu usichokijua.
Ehe,
Ile nyumba itauzwa muda wowote, saa yoyote. Na
kwenu hakuna urithi.
Kwenu hakuna urithi.
Nishatoka kwetu mimi nipo kwenu. Nishatoka kwetu mimi nipo kwenu.
Shoga yangu, siku hizi mwanamke anapambania vya kwako. Yaani unatoka huko kabisa kuja kunipigia kelele eti nyumba iuzwe, ya urithi iuzwe, yako.
Sasa
Inakuhusu.
nakwambia hivi, hiyo nyumba itauzwa muda wowote, saa yoyote.
Wewe bibi, sikiliza, nyumba haiuzwi. Nyumba haiuzwi. Unanisikia vizuri? Haiuzwi. Kama una kibanda cha urithi kwa baba yako kule, nendeni mkakiuze. Ya kwetu sisi haiuzwi. Umenipata vizuri bibi?
Na ndio maana nilikuja kwa sababu wewe.
Sasa nimekuwa kwa hiyo wewe umetoka huko ulikotoka kunifuata hapa kuja kuniambia nyumba inauzwa. Changanya ngwalamba zako, nyumba haiuzwi. Kwenda.
Sasa mimi nakwambia hivi, natoka. Majibu utayapata. Hiyo nyumba
Nyumba haiuzwi, muone huyo ana dhiki huyo. Kwenda wewe.
Karibu.
Hivi ndugu yangu, muda wote mimi nagonga, muda wote nagonga, ulikuwa sikia au sahau?
Samahani mzee wangu, kuna jambo tu nilikuwa narekebisha ndani huku, ndio maana umeona nimechelewa kutoka kwa wakati.
Yaani unapumzika kwenye nyumba za watu, unapumzika, yaani una relax kabisa wakati unadaiwa kodi. Mimi kilicholeta hapa ni kodi yangu ndugu yangu. Kodi yangu. Sitaki usumbufu mimi.
Sawa mzee, hebu angalia basi hata hii hali yangu jinsi ilivyo. Unafikiri kwa hali hii na kwa sasa hivi hiyo kodi mimi nitaipata vipi?
Hivi huo upumbavu unaongea wewe mwenyewe unajisikia kweli wewe? Yaani mimi niangalie hali yako. Hali yako mimi inanihusu nini? Eh? Kwa nini upofu wako huo? Mimi unanihusu nini upofu wako? Si upofu wako mwenyewe huko. Eh? Si unachungulia watu, wake za watu, si unachungulia chungulia huko ukapofuka. Eh? Sasa huo upofu mimi unaangalia unanihusu nini? Mimi ninachotaka hapa kodi yangu. Mwenyewe kodi yangu. Vinginevyo wame humu ndani.
Basi mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, naomba unipe kidogo hata wiki 3.
Nikupe wiki tatu. Wewe unajipangia, yani unajipangia yani. Si ndio? Hivi wewe unadhani hichi ni kituo cha kulelea walemavu? Eti unadhani hichi kituo ni cha kulelea walemavu? Mimi sifungi nisikule wala silele walemavu humu ndani. Sawa? Wiki ijayo nakuja hapa nataka kodi yangu.
Kisa mimi kipofu, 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 kipofu.